Wameteua majaji kutoka nje ya Mbeya. Kwa hiyo majaji watakaoendesha kesi za Mbeya wote sio wanaokaa Mbeya, wameteuliwa wapya na walifika jana. Hata wa Mbozi bado hajafika, hata huko Mbozi kwa kina Mkisi.
Ndiyo.
Kwa hiyo na sisi leo ndio tumemfahamu jaji wa kwetu, tumejitambulisha naye amejitambulisha, na tumekubaliana yafuatayo ambayo mnisaidie sasa kuyasambaza huku.
Ndiyo.
Moja ni kwamba tunahitaji ukumbi mkubwa zaidi.
Ndiyo.
Kama tunahitaji ukumbi mkubwa zaidi, kwa hiyo tumekubaliana kwamba mahakama imeamua kwamba tutakuwa pale Mwanjelwa. Nadhani mahakama ya Mwanjelwa mnaifahamu.
Ndiyo.
Sasa mimi nadhani kwetu pale ule ni uwanja wa nyumbani kidogo.
Ndiyo.
Nadhani utakuwa ni mzuri zaidi kuliko huko, au sio jamani?
Ndiyo.
Kwanza kitakuwa ni kiwanja ambacho kiko katikati ukilinganisha na jimbo letu lilivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuanzia Jumatatu mtakuwa mnakuja pale mahakama ya mwanzo Mwanjelwa kwa sababu ndio ukumbi wa kutosha. Lakini jambo la pili, jaji kama wakili alivyosema ametaka pande zote tujiandae.
Ndiyo.
Nikisema kujiandaa, kuna wenzangu mnajua, kuna wale watu ambao wa upande wangu tunapaswa tujiandae ndani ya wiki hii, kuna mashahidi na mambo mengine. Kwa hiyo tuanze kujiandaa kufanya zoezi. Na Alhamisi na Ijumaa mawakili wengi watakuwa hapo. Jumatano, kuanzia Jumatano kesho kutwa mawakili wana mkutano wao Arusha, wana mkutano Arusha. Kwa hiyo ni mkutano wao muhimu, kwa hiyo hawawezi wakawepo hii wiki. Kwa hiyo imeonekana kwamba ni vigumu, japo jaji yeye alitamani tuanze kesho, lakini imeonekana ni ngumu kwa sababu mawakili watakuwa hawapo na kesi haiwezi kaenda bila mawakili.
Bila mawakili.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba rasmi Jumatatu tunaanza tena, ikiwezekana kwa mfululizo, na ndio maana hatutakuja huku, tutaenda kule Mwanjelwa.
Ndiyo. Mwanjelwa.
Kwa hiyo
Magari tunashukiwa.
Unajua,
Pale wamechanganya.
mahakama ya Mwanjelwa wengi wanafikiri ni Mwanjelwa kule, labda hili ungelitolea ufafanuzi kwamba hiyo mahakama iko hapo ng'ambo.
Eh.
Magari tunashukiwa.